Vijana 15 wamefikishwa mbele ya mahakama ya Eldoret wakishtakiwa kuhusiana na maandamano ya wiki jana ya kupinga mswada wa yanajiri huku watu wengine wawili wakikanusha mashtaka matatu yanayohusiana na maandamano hayo katika mahakama ya Kiambu na kuachiliwa kwa dhamana ya shilingi milioni badala ya shilingi 200,000 pesa taslimu kila mmoja. Taarifa kamili ni kwenye kitengo chetu cha Mizani ya Haki.
Ya hakimu mkuu Dennis Mikoyan, idara ya upelelezi wa jinai iliomba siku 21 kuwazuilia uchunguzi.
Mheshimiwa, ombi langu ni kwa koti hii ni kuweza kupewa siku 21 hawa washukiwa nikamilishe uchunguzi wangu ambao bado sijakamilisha.
He has not given any reason why he did not bring them. Some of them, Your Honor, are bearing injuries from the assaults that were inflicted. Officers who went to arrest them.
Mahakama ilieleza kuwa vijana hao wanachunguzwa kwa makosa na bidhaa zinazoshukiwa kuwa za wizi na uharibifu wa mali.
Thursday ndio nitatoa uamuzi kulingana na ombi ya kiongozi mchunguzi wa mashtaka na kupitia kwa wakili wenu.
Kwingineko katika mahakama ya Kiambu, Naftali Njama na Joseph Waweru wana maandamano ya wiki jana mjini Kikuyu, ambapo afisi ya hazina ya kitaifa ya ustawi wa eneo bunge
Kuweka moto kwa gari sajili namba KAH 979S Toyota Land Cruiser ya 500,000 mali ya National Government Constituency Development Fund.
Hakimu mkuu mwandamizi Peter Ooko amepanga kikao cha kabla kwa kesi hiyo tarehe 11 mwezi huu.
The accused are prohibited from interfering with any of the prosecution witnesses, either directly.
Ruth Wamboi, Darubini.